Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, ni ukaribishe tena katika channel yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Naamini universe, naamini Mungu yupo. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tuna nguvu ndani yetu, tuna mitetemo, tuna umeme mkubwa sana ambao unaweza ukasababisha vitu vikubwa vitokee. Katika kipindi cha leo, mpendwa mtazamaji, nitafundisha juu ya kutumia magadi. Magadi. Nimekuwa nikipokea shuhuda nyingi kwa kweli, namshukuru Mungu sana. Video hizi zimekuwa msaada mkubwa sana kwa watu. Watu walikuwa wamefukuzwa kazi, watu walikuwa wamenyimwa visa, mtu unakuta ndoa zilikuwa zimevurugika, basi watu wanafanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana sana. Na kwa wewe ambaye unabarikiwa na video hizi na zimekusaidia, tafadhali na kusihi sana, andika ushuhuda wako katika comment kuliko kunitumia huko kwenye WhatsApp. Andika katika comment ili kusudi watu wengine wasaidike. Leo nimepigiwa simu moja. Mama mmoja ilikuwa aende Marekani. Mwenyeji wake kule akaamua kumblock makusudi bila sababu. Hajamkosea kitu chochote, akamlima block tu. Alichofanya akaangalia video yangu, aliangalia video ya mkojo. Akatumia mkojo wake, akachanganya na magadi, magadi yale ya Arusha, yale ya Moshi ambayo huwa wanaweka kwenye mboga. Akachanganya na magadi. Baada ya siku 3 yule mtu akamu-unblock, akamfungua na amemtumia mpaka nauli ya kwenda Marekani. Hebu fikiria muujiza mkubwa huo. Sasa nilimuuliza ulitumia kitu gani? Alichoniambia alitumia mkojo, mkojo wa asubuhi. Unachukua mkojo wa asubuhi, usiuforce kwa maji, acha ule wenyewe utoke wenyewe. Ule mkojo wa kuanzia saa 10, saa 11 hapo. Halafu akachukua na magadi. Magadi ya Arusha ni kama haya. Huwa ninayo, nilikuwa sijawahi kufundisha katika video, lakini huwa nayatumia mwenyewe kwa ajili ya kuoga na kuweka kwenye mboga. Magadi ya Moshi, kumradhi, magadi ya Moshi. Alisema alikuwa anachukua mkojo wake wa alfajiri, anaweka magadi ya Moshi kijiko cha chai kwenye mkojo. Halafu mwingine anaweka kidogo kwenye maji ya kuoga, ananuia, Mwenyezi Mungu naomba unifungulie milango ya baraka. Halafu mwingine akitaka kutoka anajipaka usoni, hakujali kama mkojo unanuka au la. Na mara nyingi hata ukijipaka mkojo, mkojo wako unanuka kwa muda mfupi tu. Usiogope, huo ni mkojo wako mwenyewe. Halafu anasema kabla ya kulala pia alikuwa anapaka mkojo mwingine. Ule ule wa alfajiri anakuwa ameutunza. Anapaka mwingine mwili mzima. Baada ya siku 3 tu kila kitu chake kilifunguka. Nikasema ngoja nifanyie majaribio. Mimi mwenyewe nilikuwa na shida na hela fulani, nikaamua kuchukua mkojo wangu na magadi nikachanganya pamoja. Baada ya kuwa nimechanganya, yani nimechanganya asubuhi nikaogea, mwingine nikapaka, usiku nikapaka tena baada ya kuoga nikapaka nikalala. Asubuhi nakuja kufungua simu yangu na kutana na muamala wa pesa. Nikasema Mungu wangu, kitu gani hiki? Lakini nimeona muujiza mkubwa sana. Nikaamua kumwambia na mtu mwingine, hebu fanye wale ambao wananipigia ushauri, mara nyingi wanaambia lipe 11,000 ama 15,000 kama mtu hajaelewa YouTube. Kila ninayemwambia mambo yake yanafunguka haraka sana. Kwa leo nitafundisha jinsi ya kufanya unapoona mambo yako yafunguki kabisa, universe imefunga. Unafanya mipango, unafikia hatua sasa ya mafanikio, mafanikio yanaharibika. Unafanya mipango. Na nikupe siri moja mpendwa mtazamaji, mkojo ni kitu cha hatari kabisa. Na ndio maana kuna baadhi ya madhehebu kabla hujaingia katika jengo la ibada lazima unawe, uoge, utawadhe. Lakini mkojo wako wa alfajiri, nimeshuhudia watu kesi zikifutwa. Kuna mama mmoja pia alinipigia, mtoto wake alikuwa na kesi ya kumpa mimba mwanafunzi na ni mtoto wa pekee. Alikuwa na mtoto mmoja wa kiume na yule mtoto akampa mimba mwanafunzi. Na hakuwa na chochote cha kufanya. Hakuwa na hela ya wakili, hakuwa na hela ya chochote. Baada ya kunipigia yule mama analia, nikamwambia tumia mkojo wako mwenyewe. Chukua jina la mwanao, andika kwamba nataka hii kesi ife. Nataka hii kesi iishe. Nashukuru Mungu ambaye alipewa mimba hakuwa mtoto mdogo. Alikuwa ni binti wa miaka karibia 20, alikuwa ni mkubwa. Yule mama anasema baada ya kuloweka picha ya mtoto wake akaandika nyuma kwenye mkojo wake, Akasema hii kesi ife. Mungu akafungua milango ndani ya siku 7, yule kijana akapata dhamana. Na ile familia wameelewana, wameamaliza kwa amani kabisa. Hiyo ni nguvu ya kutumia mkojo. Mkojo unaweza kufanya kitu chochote. Nimeshuhudia watu wananipa shuhuda, mkojo, mtu anabambikwa kesi, anaamua kuwaroweka wale maadui zake kwenye mkojo, anaandika, anaandika. Baada ya siku 7 mtu anaugua, analazwa hospitali na mahakamani, hakanyagi. Kwa hiyo mkojo wako sio kitu cha kuchezea kabisa, na nazungumzia mkojo wa asubuhi wa alfajiri saa 10, saa 11. Ule mkojo unatenda miujiza sana. Ule mkojo ni figo zimechuja kutoka katika mwili mzima. Mwili wako ni sawa na universe. Una milima, una mabonde, una kila kitu, una macho, kila kitu kinachujwa kinatoka kwenye mkojo. Kwa hiyo mkojo umekusanya virutubisho vikubwa sana ambavyo vya asili kutoka ndani ya mwili wako ambavyo vinaweza vikatenda muujiza. Kwa hiyo unapokuwa unafanya mipango, ngoja nirudi kwenye somo lenyewe. Unapokuwa unafanya mipango haikamiliki, unajenga nyumba, unafika kwenye renta, hela zinaisha. Unaandaa project, unafika katikati, kitu kinaingilia katikati, project inakufa. Unafanya madili ya fedha, baada ya muda fedha, kila kitu kinaharibika. Basi mpendwa mtazamaji, tumia mkojo wako. Kabla hujaanza project yoyote, utachukua mkojo wako na magadi yale ya moshi, yale wanaweka kwenye mboga. Chukua kijiko cha chai hapa, changanya kwenye mkojo wako. Kabla hujaanza kitu chochote, muombe Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya mkojo wangu na kuomba Mungu ukapate kunisaidia hii project ikamilike. Labda unaenda Marekani, unaenda wapi, unaenda chuo, unatafuta sponsorship, unatafuta ufadhili, unatafuta kitu chochote. Muombe Mwenyezi Mungu kabla ya hicho kitu. Chukua, andika karatasi nyeupe, plain paper. Huwa nawafundisha kama hizi. Unakata kipande, unaandika nia yako, tia nia. Halafu chukua mafuta ya mzeituni au ya nazi, pake hii karatasi, halafu weka ndani ya mkojo wako wenye magadi. Baadaye anza sasa kufanya mipango yako. Mwenyezi Mungu atafungua milango ya fedha, atafungua watu wa kusaidia, atakuletea watu wa kusaidia. Mkojo ni kitu chenye nguvu sana sana sana. Mpendwa mtazamaji, nimeshuhudia watu wanapigia simu, kesi zinakufa kwa sababu ya mkojo. Mtu alikuwa na shida na fedha labda ya ada, fedha ya kulipia kodi ya nyumba, alikuwa na madeni, kupitia mkojo madeni yanafutwa, watu wanasamehe, mtu anaachia kupitia mkojo wako. Kwa mkojo ni kitu chenye nguvu sana. Chochote kilichokushinda katika ulimwengu wa kawaida, tumia mkojo wako. Pia kumbuka kuoga mkojo wako, ogea chumvi ya mawe. Kwa hiyo unapokuwa unafanya mipango haikamiliki, unajenga nyumba haikamiliki, unafungua project, unataka kulipwa, unataka kufanikiwa, kitu kinaharibika. Umepanga dili ya fedha, inafika katika level kabisa inataka kukamilika, inapotea. Umepanga dili na mtu ya biashara au kazi, muda wa kukupa kazi anaahirisha ghafla. Basi tumia mkojo wako kuoga na kunuia kitu ulichokipanga, alafu weka ndani ya mkojo. Nuia mkojo wako kwa muda wa siku 7. Na uhakikishia utaona maajabu. Na mkojo nimegundua unapouchanganya na magadi, yale magadi yanayowekwa kwenye mboga kama haya magadi ya moshi, kama haya nilikuwa nayo mengi sana, lakini nilikuwa sijui nguvu yake, na nikajaribu nimefanikiwa. Kwa hiyo magadi ukichanganya na mkojo yanatenda miujiza mikubwa sana, mpendwa mtazamaji. Katika YouTube nakufundisha bure. Lakini ukiona hujaelewa kabisa ukinipigia basi utalipia kidogo hela ya ushauri. Hii ndio, na unapolipia kidogo fedha ya ushauri ninakufundisha vitu vingi zaidi kuliko ninavyofundisha hapa YouTube. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbushe tu kwamba ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu fibroids, uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi kwa wanaume na wanawake, UTI sugu, ugumba, uvimbe wa kizazi kwa muda wa wiki 4. Ninatibu miguu kuwaka moto. Ninazo dawa za kushusha presha na sukari, presha ambayo iko juu sana, lakini kama tayari imeshaleta madhara, basi utatakiwa utumie dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Magonjwa ya presha na kisukari ni magonjwa ambayo yanaua ghafla. Ni yanaleta vifo vya ghafla. Kwa ni magonjwa hatari kabisa.
Unapokuwa na presha mara nyingi, hata kama unatumia dawa zangu ama za hospitali, jifunze kufanya mazoezi hata kama mwili hauna nguvu. Ulazimishe, baada ya wiki 2 mwili utazoea. Mazoezi naongelea hapa ni mazoezi ya kutembea au kuendesha baskeli, sio ya kunyanyua vitu vizito. Nimekuja kufanya utafiti wangu binafsi, watu wanaoendesha sana baskeli hawaugui kabisa presha, hata kama alikuwa na presha inaisha yenyewe. Kwa hiyo ninazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa ajili ya presha. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, macho yenye vitoto vya jicho, vinyama vinavyoota, matatizo yote ya macho, presha ya macho. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asthma, kikohozi, mafua sugu, tonsils pamoja na kirimi. Kirimi ni kile kinyama kinaota hapa kwenye koromeo, kinakuwa kama kindimi hivi, wanaita kidakatonge. Unatumia, unakuta mtu anakohoa sana, kukohoa sana kinavimba. Kwa hiyo mtu anakuwa anaambiwa kimerefuka, lakini kumbe ni kwa sababu ya kukohoa sana. Natumia dozi yangu kwa wiki 2 unapona. Kirimi ninatibu bila kukikata. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha ini na figo pamoja na kansa hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya biashara, mvuto wa biashara. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Tunazo dawa magonjwa sugu mbalimbali. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255622074 085. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Asante kwa kunitazama na kusihi sana usisahau kusubscribe na kulike na kuweka ushuhuda kwa yale ambayo umepata miujiza. Asante, kwa heri.